Stori kutoka Uganda zinasema kwamba Eddy Kenzo alikuwa akimchukulia poa sana baby mama wake huyu Rema Namakula, na siku ambayo ametangaza kwamba ana mchumba mwingine, basi wengi hawakuamini. Wengi wakawa wanahisi labda kuna kiki fulani inafanyika, lakini sasa hivi vitu viko serious kabisa. Na hapo nyuma Eddy Kenzo alionyesha kuumizwa kweli kweli na jambo hili, na aliandika barua ndefu kueleza jinsi ambavyo anampenda sana Rema, atampenda daima dahari. Sasa Oktoba 9, siku ambayo Uganda wanasherehekea siku yao ya uhuru, Rema amemtambulisha Hamza nyumbani kwao na sherehe imefanyika, ndugu jamaa na marafiki wamehudhuria pale nyumbani. Sherehe imekuwa nzuri sana kikweli, na wameonekana kuwa wamevalia nguo hizi za sare damu ya mzee. Furaha zimewajaa katika nyuso zao. Miongoni mwa watu ambao wamempongeza ni mwanamuziki mwingine maarufu sana wa Uganda aitwaye Irene Ntale, ambaye ameweka video pamoja na picha za sherehe hii na kuandika "Congratulations in order for Rema. Girl, I'm so happy for you. You deserve this and please enjoy every moment of it. Hashtag love wins. Hashtag Rema and Hamza season. Blessings," na kuweka emoji hizi nyingi sana. Watu kibao pia wamempongeza hapa Rema, lakini wengine wanampa pole Eddy Kenzo ambaye wanamuona kama alichezea hii opportunity ya kuweza kuwa na mwanamke huyu ambaye amezaa naye, lakini vile vile akawa hataki kumuoa. Unaona eh? Sasa kapata mwanaume ambaye yeye yuko tayari kumuoa, na ameshare pia picha kadhaa katika akaunti yake ya Instagram, na katika picha nyingi ameandika tu mashallah. Unaona eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kina trend sana Uganda sasa hivi, kwa sababu uhusiano wa Eddy Kenzo pamoja na Rema ulikuwa maarufu sana, ni maarufu kweli kweli huko Uganda. Kwa hiyo kuolewa na mwanaume mwingine imekuwa ni pigo kubwa sana kwa Eddy Kenzo ambaye alionekana kama tu playboy, hakutaka kumchukulia serious Rema. Ndio hivyo, pole kwa Eddy Kenzo na hongera kwa Hamza pamoja na Rema Namakula. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.